Eti kiumbe mtu jini anaitwa Samsuri kichwa bota au Samsuri kichwa upande. Akipanda huyo Samsuri anatoa amri kama yeye anaweza kuumba mtu. Mkifanya maskhara nitawamaliza ukoo mzima. Wewe unaweza kutoa roho ya mja wa Mungu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hatari kubwa watukufu wa Islam, tuwaogope hawa mashaitani, yani tuwe makini nao. Wakumwogopa ni Mwenyezi Mungu, hawa tuwe makini nao. Yani maanake ukifanya maskhara kakupoteza. Nikupeni kisa cha mwisho. Siku moja bwana mmoja kipofu alikuwa siku zote anaswali nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina. Kipofu kutoka kwake na msikitini sio mbali sana, lakini njia zote anazijua, hapelekwi na mtu yeyote. Sheikh ana experience zaidi ya miaka 20, anapajua pale kwenye msikiti zaidi ya miaka 20 Sheikh. Tena anapajua kabla msikiti haujajengwa. Basi siku hiyo imetokea kama bahati mbaya, kaenda kakosea njia, akaingia kwenye shimo la maji machafu, kachafuka chafuka, ikabidi arudi ende akabadilishe nguo, alafu aanze tena safari upya. Mara ya pili kakosea tena, kataka kaingia, kachafuka, karudi nyumbani, kabadilisha tena mara ya pili nguo. Mara ya tatu kakosea tena, anataka kuingia tu, akastukia kadakwa mikono yake na mtu asomjua, na ye haoni. Akamwambia, mzee, tatizo nini? Akamwambia, sikiliza bwana, mimi nakusudia kwenda kuswali nyuma ya swala anayoswalisha Mtume msikitini kwake pale, lakini ndo nimekosea leo, kama bahati mbaya, siku zote mimi napatia njia, leo sijui kitu gani kimenipata, mtihani huu. Sasa shida yako ndo hiyo tu eh. Basi mimi nitakupeleka mpaka msikitini. Aka da juzita khairan, ushalipwa wema wewe kabla hujafanya, nipeleke mwanangu. Kampeleka mpaka msikitini, akamwonyesha hapa ndo msikitini, wewe uoni, lakini unapata hisia. Akamwambia nishapajua ni kweli msikitini. Akamuonyesha mlango huu hapa, mlango huu, yeye haoni, lakini kamuelekeza kwamba kakubali wamefika msikitini. Sasa kamshika mkono yule kipofu, kamshika yule bwana mkono, akamwambia sasa sikiliza, mimi siingii msikitini mpaka uniambie wewe mwenzangu unaitwa nani bin nani na unatokea wapi. Akamwambia sikiliza, tusijuane, sio lazima kujuana. Wewe mimi nimekuleta msikitini basi, nini unataka tujuane? Akamwambia bwana Uislamu kujuana lazima unijulishe, mimi sikuachii. Kamkang'ang'ania. Akamwambia sikiliza mzee, wewe kwani unataka kunijua mimi? Mimi bwana sio Muislamu na nimekuleta hapa msikitini sio kwa wema. Ukisikia ibilisi alolaaniwa ndo mie. Sijakuleta kwa wema. Wewe mara ya kwanza ulipoingia kwenye shimo Mungu alikusamehe madhambi yako yote, hivyo huna dhambi hata moja hapo ulipo, labda uanze upya. Na ulipoingia mara ya pili ukoo wako wote ulisamehewa, na ungeingia mara ya tatu watu wa Madina wote wangesamehewa. Ndo sikulitaka hilo, nikaamua nikulete hapa. Naona ibilisi alivyokuwa laana, mtu mbaya. Ndio maana Mungu akasema aduun, shaitani ni adui. Inna shaitani lakum aduwwan fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Shaitani kwetu sio rafiki, Sheikh, ni adui. Unaona technique, maana yeye ni alim, shaitani ni mwana wa chuoni. Unajua alikuwa chifu katika mbingu ya kwanza kabla hajalaaniwa. Hii mbingu ya kwanza yote ilikuwa chini yake Sheikh. Alikuwa sayyidi yeye, anaitwa Sayyidi Azazil wakati huo, kama Sayyidi Jibril, yeye ndo bwana mkubwa, ndo rais wa malaika wote. Basi na yeye alikuwa kapewa cheo mbingu ya kwanza.
Baitul Izza liko chini yake. Sheikh, unafikiri mchezo? Alikuwa sayyidi kabla hajamkasirisha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo yeye ni mwana wa chuoni, wala hakuna shekhe mwenye ilmu akamshinda Ibilisi hapa, hakuna. Una ilmu gani wewe na mimi? Hicho kidume kimeongea na Mungu. Mungu anamuuliza, ma mana'aka an tasjuda idh amartuk, kitu gani kimekuzuia usimsujudie Adam nilipokuamrisha? Anasema ana khairum minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, mimi ni mbora kuliko huyo, umeniumba kwa moto na yeye umemuumba kwa udongo, silisujudi dongo. Alivyokuwa jeuri mshenzi huyo, anaongea na Mungu live. Wewe unafikiri mtu wa kiumbe wa mchezo? Wewe unafikiri Ibilisi ana ilmu kama shekhe wako mzee Likochopwike? Huyu ni mwana wa chuoni mkubwa, ila sema ndo Mungu kamkasirikia tu. Wewe unaweza kuwa bora hata kama hujui chochote, unaweza kuwa bora wewe ukiwa mcha Mungu kuliko yeye. Na Mungu anaweza kukupa nguvu. Ndio maana wa imma yanzaghannaka min ash-shaytani nazghun fasta'idh billah, shaitani anapokushawishi kwa tashwishi zake mbaya, taka msaada kwa Mwenyezi Mungu akupe ulinzi wake, akukinge na shari zake. Huyo ana shari nyingi, Sheikh. Watukufu wa Islam, kwa haya niliyozungumza, namuomba Mwenyezi Mungu mtukufu ayathibitishe katika nafsi zetu na atujalie tuwe miongoni mwa waja wake waliowema, kwa sababu sisi hatuna nguvu ya kuweza kufanya mema isipokuwa kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, wala hatuna hila ya kuweza kuepuka maovu isipokuwa kwa huruma ya Mwenyezi Mungu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lilmuslimin wa as'ada Allahu awqatakum bikulli khairin wallahu a'lam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi. Aqsim lana min khashyatik ma tahulu bihi bainana wa baina ma'siyatik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alayna masa'ib ad-dunya. Allahumma matti'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tha'rana ala man zalamana, وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم اعطنا إيمانا كاملا وأمانا دائما وعقلا تاما وعلما نافعا وعملا صالحا وخلقا حسنا ورزقا واسعا، وأعطنا عزة وصحة وفرحة وراحة وقوة لعبادتك، وأعطنا معرفتك يا الله يا رحمن يا رحيم، يا الله يا رحمن يا رحيم، يا الله يا رحمن يا رحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وأسعد الله أوقاتكم بكل خير، والله أعلم، والسلام عليكم ورحمة الله.